Maana sikuwa na anything ya kuambia kanisa. Na wakati nilikuwa nasikia sauti ya Mungu, Mungu akaniambia watu wengi wamefungwa na watu wengi wamezuiliwa, hawajafika katika hatima zao. So nikamuuliza, wamefungwa aje Mungu? Mungu akaniambia kwamba hao watu wamewekewa vizuizi. Wamewekewa vizuizi katika maisha. Wamekuwa wakiomba, wamekuwa wakitafuta Mungu, lakini wameweka vizuizi. So wakati nilikuwa na argue na Mungu, nasikia Roho wa Mungu ananifungua na nikaanza kukumbuka mwenyewe Mungu anazungumza na mimi. So ujumbe wa siku ya leo ni kuzungumzia vizuizi.
Amen.
Vizuizi ambavyo vimewekwa mbele yako. Vizuizi kwa Kiingereza inaitwa barriers. Barriers ama obstacles. Vitu vimewekwa katika barabara vinakuzuia usifike mahali ambapo Mungu amekusudia ufike. Nitapeana mifano. Nataka wazee wawili wakuje hapa. Ndugu kuja pamoja, ndugu kuja. Nisaidie kitambaa. Nisaidie kitambaa ama nisaidie kitambaa, nipatie leso. Sorry. Kama mtu ana leso nisaidie. Pastor kuja. Bwana asifiwe. So huyu ni mtumishi wa Mungu. Kabla hii, wacha tuseme ni kizuizi. Hii ni barabara ufike mahali penye Mungu anataka. So wakati ndugu ameomba Mungu na Mungu amemuonyesha kuna baraka pale nyuma, nataka mtu mmoja asimame pale nyuma ashike kitu kwa mkono. Dada simama tu. Karo simama tu. Shika tu kitu kimkono. Nataka huyu ndugu apite na aende achukue kile kitu. Na nyinyi msimruhusu apite. Shika ile leso chini na nguvu. Amen. Msimruhusu afike pale. Baba, kuna baraka zako ziko pale. Nimekuwa ukiomba mwaka mzima. Kuna plot yako iko hapo. Kuna financial breakthrough iko hapo. Kuna kila kitu ambacho umeomba kiko pale. Na umeomba na Mungu amesema enda kwa imani uchukue kile kitu, enda. Msimruhusu apite. Ng'ang'ana bana. Akijaribu msukume. Amen. Barikiwa sana. Bwana asifiwe. Kuja tu, msitoke. Simama tu. Bwana asifiwe. Hii ndio inaitwa kizuizi. Ile ndio Mungu alikuwa ananifundisha. Hii ni vizuizi ambavyo vimewekwa katika maisha yetu. Maombi yenye tumeomba Mungu ameyajibu. Every prayer ambayo uliomba mwaka huu Mungu amejibu. Lakini hii vizuizi nani alivileta? Nani aliyeleta hivi vizuizi? Kwa sababu vizuizi haviwezi kujileta. Vizuizi vyenyewe haviwezi kuja pale vikakuzuia. Kuna mtu anayesababisha. Bwana asifiwe. So mtu ambaye anasababisha vizuizi, ndugu kuja. Huyu ndugu alikaa hapa, kuja simame upande huu. Huyu ndugu ndamtumia mfano. Alikuwa anaona vile ndugu anamtafuta Mungu. Anaona ndugu vile anavyobarikiwa. Anaona ndugu mahali penye anaenda mbali. Kwa hivyo huyu ndugu, nasema ati sasa ni mfano tu. Sasa huyu ndugu kile atafanya, atatafuta njia ya kuleta vizuizi. Baba wewe ndio umeleta hivi vizuizi, kuja sasa. Huyu ndugu ndiye amekuja akaleta hivi vizuizi hapa.
Bwana asifiwe. Ili huyu ndugu asifikie baraka zake. So huyu ndugu anaweza kuwa ni adui, huyu ndugu anaweza kuwa ametumiwa na shetani ili alete vizuizi ili mtumishi wa Mungu asifikie baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So rudi hapa. So hapa ndio huyu ndugu afaulu, hata aking'ang'ana yeye kizuizi hawezi kutoka. So ndio aweze kupata kushinda hizo vizuizi, lazima amtafute Mungu, atafute a strong force, nguvu za Mungu. Ndugu kuja, ndugu Tom kuja. Bwana asifiwe. Nani mwingine wako? Bwana, nitatumia mfano ndio tuweze kuelewa, ndio nikihubiri mtakuwa mnaelewa. Ndugu dada kuja. Baba wewe kuja hapa tu, unataka kupita. So huyu ndugu hata ng'ang'ana na hizi vizuizi na hata ng'ang'ana na huyu kwa sababu hamjui. Bwana asifiwe. Huyu mtumishi hamjui kwa sababu amejificha, adui hawezi kumuona, amejificha, ameweka vizuizi. Kwa hivyo ndugu anapojaribu financially anaona hawezi kufanya kufaulu. Huyu haonekani. Kwa hivyo kuliko kupigana na huyu hata muondolee vizuizi. Na huyu kuliko kung'ang'ana na huyu agang'ane kwenda hataweza kufikia baraka zake. Kila atakachofanya atageukia Mungu, ni kumwambia Mungu sasa, baba wewe si Mungu leo lakini ni mfano tu. Bwana asifiwe. So atamgeukia na kumwambia Bwana, siwezi, mimi ni mdhaifu, nataka nifikie kile baraka ambayo umeniwekea, lakini Baba siwezi. So kila atakachofanya atamwomba Mungu. Sasa Mungu atatumanisha malaika. Sasa wewe ni malaika. Bwana asifiwe. So atakapotumanisha malaika, malaika enda. Malaika enda huku nyuma. Amen. So malaika atakapokuja, hivi vizuizi vimewekwa. So malaika atashika hapa, shika hapa, alafu vurute nyuma. Vuruta nyuma hivi, vuruta hivi. Sasa akini hapo vuruta nayo mnakuja, mnatoka, mnakuja huko. Amen. Amen. So malaika ndiye anakuja kuondoa hizi vizuizi. So anavuruta, jaribu kufuruta, ayafuruta, furuta kabisa, toa ya vizuizi. Huyo ndugu itakuwa rahisi kuendea baraka zake. Anachukua baraka zake kwa hali hang'ang'ani.
Amen.
Anachukua utajiri, anachukua favor, anachukua kibali bila kung'ang'ana.
Yes.
Adui huyu aliyeweka atamwona vizuizi aliyoweka hajafanya kazi kwa sababu Mungu amemtumanisha malaika, ameondoa. Kwa hivyo ndugu akijaribu atasema, na huyu mtu nilijaribu kumwekea vizuizi, kwa nini amefaulu? Kwa nini amenunua plot? Kwa nini amejenga? Kwa nini amefanya harusi? Kwa nini amefanya biashara kwa hali ya haraka? Kwa hivyo atasema huyu jamaa huenda ni mchawi. Bwana asifiwe.
Amen.
Atasema huenda huyu jamaa ni mtu wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hakutakuwa na kule kung'ang'ana. Si Mungu awabariki sana. Naweza keti chini.
Amen.
Hallelujah. So hiyo ndio neno Mungu alinipa na nikasema nitakuja tujifundishe pamoja. Kuna vizuizi ambavyo shetani ameweka katika maisha ya Wakristo. Amen. Ameweka katika maisha ya Wakristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
These barriers inaleta ina prevent movement, access. You cannot access to your blessings kwa sababu ya barrier. So ndipo uweze kujua kwamba there is vizuizi, lazima uanze kurecognize. Recognize katika maisha yako. Kuna emotional barrier, kuna physical barrier, spiritual barrier, social barriers ambazo zinawe katika maisha ya mtu. Mfano mzuri sana, Mungu amewatoa wana wa Israeli, wameenda, wamefika katika bahari ya Shamu. Wakati wamefika pale, hiyo bahari ilikuwa barrier, iliwekwa pale na kusudi, barrier, na ikawazuia hawezi kupita, maana wakijaribu kupita, wakiingia kwa hiyo bahari watakufa.
Wakiangalia nyuma kuna maadui wanakuja, the enemies wanakuja. Bwana asifiwe. Kila ambacho walichofanya, walimgeukia Mungu, wakamwambia Mungu, ndio umetuleta hapa. Kama leo tutakufa, wacha tufe kwa ajili yako. Lakini Bwana, fanya jambo ili tukaweze kupita. Hata wenyewe hawakujua. Mungu akafanya muujiza, wakapita katikati ya bahari ya Shamu, wakaenda ng'ambo nyingine. Amen. So vizuizi katika maisha vinaleta delay. Delay, delay. Time is running, seasons. Maybe for example umeitiwa kazi, appointment, wamekwambia by saa 2 uwe kwa ofisi. Amen. Na unapofika kwa barabara, jam imejaa. Hawezi kwenda haraka, utachelewa pale kwa barabara, maybe uchukue saa moja ama masaa mawili ndio ufike mahali penye unaenda kufanya interview. So hiyo jam ni barrier, ni obstacles inakuzuia, ndipo utafika, lakini utakufika umechelewa. Bwana asifiwe. Utafika kama umekwisha chelewa. Kila ambacho walikuwa wamekuitia utapata, wamempa mtu mwingine. Umepoteza that opportunity. So katika maisha ya Mkristo, Bwana alikuwa ananifundisha kwamba kuna a lot of opportunity Mungu ameachilia katika maisha yetu, na hizo opportunity ameziweka mbele yetu, lakini vitu vipo katika maisha yetu vinatuzuia tusipate that opportunity, ama tunapopata opportunity tupate kama muda imeenda. Haleluya.
Amen.
Mfano mzuri, kubarikiwa, Mungu anahitaji akubariki kama bado ungali na nguvu.
Yes.
Mungu akubariki kama bado uko na nguvu. Usingoje ufike miaka 50, miaka 60 ndio ubarikiwe. Nini kinachokuzuia hapa usibarikiwe? Ungoja mpaka miaka 50, miaka 60, miaka 80. Inaitwa barrier, kizuizi, obstacles inakuzuilia. Alafu ukifika miaka 60 utakula tu kidogo, wewe umekwisha enda. Amen. So Mungu akaniambia kwamba nifundishe kanisa jinsi ya kuovercome those obstacles, jinsi ya kuweza kuondoa vile vizuizi kwa maisha yao. Na hivyo ndivyo Mungu aliwapa wana wa Israeli strategy. Aliwapatia njia ya kushinda vizuizi, obstacles zilikuwa kwa maisha yao. Zilikuwa ni changamoto kwa wana wa Israeli, zilikuwa changamoto katika jamii ya Israeli. Ukisoma kitabu cha Zakaria 4:6, Biblia inasema nini? Inasema si kwa nguvu wala kwa majeshi, bali ni kwa Roho. Zakaria mlango wa 6 mstari wa 4:6. Kitabu cha Zakaria 4:6 inasema hivi: akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana Zerubabeli, kusema si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Na nani wewe, e mlima mkubwa? Mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambarare, na naye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa pamoja na vigelegele vya neema, na neema ilikalie. Kulikuwa na obstacles ambayo ilikuwa imewekwa mbele ya mtumishi wa Mungu Zerubabeli, na obstacle ilikuwa kubwa kama mlima. Wakati Zerubabeli anataka kupenya ama anataka kufanya jambo fulani, huo mlima unaonekana mbele yake, mambo yanakuwa magumu. Lakini aliporudi kwa Mungu, Bwana akamwambia Zerubabeli, si kwa nguvu wala si kwa majeshi, bali ni kwa roho yangu, kwa roho wa Mungu. Akasema, kwa huu mlima ulio mbele yako hautakuwa kitu, utakuwa kama nchi tambarare. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anamwambia Zerubabeli, hili obstacle hii ambayo imekuzuia kupambana nayo, wewe hautaiweza. Mtafute mimi Mungu, na kwa roho yangu nitayeyusha huu mlima. Huu mlima utakuwa kitu ambacho hakiko. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaangalia tena maandiko matakatifu, kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy 44 Wacha tusome kwanza Isaiah 45 verse 2. Isaiah 45 verse 2. Isaiah 45 verse 2 inasema, nitakwenda mbele yako. Bwana asifiwe. Kwa nini Mungu anasema nitakwenda mbele yako? Kwa sababu kuna vizuizi mbele yako. Kwa hivyo wewe hautaweza peke yako mpaka Mungu atangulie mbele yako. Na anamwambia nitakwenda mbele yako na kupawasawazisha mahali palipo paruza. Nitavunja vipande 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 milango ya shaba na kukata kata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina ya giza na mali zilizofichwa za mahali pasiri. Hapa anampa mtumishi wake aliyemuita. Anasema hautaweza mtumishi wangu, mimi nitaenda mbele zako. Maana huko mbele yako kuna mahali ambapo pameharibika. Kuna obstacles, kuna chuma, kuna milango za shaba na chuma. Nitatangulia kuiondoa. Na wakati naondoa milango ya shaba na chuma, pale kuna baraka, kuna mali, kuna utajiri ambao umefichwa mahali pa siri.
Yes.
Nitakupa wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna baraka ambazo zimefichika, na ndipo fikizwa baraka, there is obstacles. Kuna vizuizi, kuna barrier. Hautaweza mwenyewe mpaka Mungu atangulie. Na wakati atakapoondoa that barrier, obstacle, atavunja vunja milango ya shaba. Milango ya shaba ni milango ambayo ukijaribu kufungua haifunguki, ni mgumu kabisa. Bwana asifiwe. Kuna wakati mwingine katika maisha unafika mahali unaona kabisa mahali penye nimefika hakuna kupenya.
Amen.
Unagusa mlango huo haufunguki. Huo mlango unakaa kama mlango wa chuma ya shaba, mlango wa chuma, ukigonga haufunguki. Unahitaji Mungu atangulie, avunje huo mlango ili uingie ndani upokee baraka zako.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pale ndani kuna hazina zilizo za gizani zimefichwa pale, zimewekwa kwa ajili yako, zimewekwa kwa ajili yangu. Lakini vizuizi, ambia mtu vizuizi vimefanya hatujafikia baraka zetu, vimefanya tumekuwa na delaying, tumeishi maisha ya limitation, tumeishi maisha ya kawaida, tumeishi maisha ambayo tunaona ni kana kwamba Mungu hajatupenda. Tumeishi maisha ya kujidharau, maisha ya kujichukia kwa sababu ya limitation. Lakini leo kwa jina la Yesu Kristo, Bwana atatuondolea vizuizi.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Mfano mwingine, Mungu amewatoa wana wa Israeli pia wamevuka Yeriko. Yo mto wa Yeriko wamevuka ng'ambo. Kufika ng'ambo wanapata Yeriko imefungwa. Kuna mtu wa kuingia, mtu wa kutoka. Bwana akawaambia kwamba hamtaangusha ukuta kwa nguvu, hamtausukuma ukuta mwangushe. Akamwambia Joshua, ambia watumishi wa Mungu watangulie, wauzunguke Yeriko mara 7 kwa siku 7. Strategy simple ya Mungu, simple, simple calculation. Bwana asifiwe.
Amen.
Joshua aliposunguka mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, Bible inasema ukuta wa Yeriko kaanguka.
Yes.
Wakaingia Yeriko, wakapata baraka ambazo Mungu alikuwa amewaahidia. Wakapata mali pale. Amen.
Amen.
Wale maadui wakakimbia. So wakati mwingine wapendwa, using'ang'ane na maisha.
Yes.
Wakati mwingine usijilaumu, usikuwe na maswali mengi. Rudia Mungu, mwambie Baba, nataka uniondolee vizuizi.
Yes.
Hii vizuizi viliwekwa na maadui.
Yes.
Hii vizuizi viliwekwa na mapepo.
Yes.
Hii vizuizi viliwekwa na watu wa familia.
Yes.
Ninaomba Baba uniondolee vizuizi katika jina la Yesu.
Yes.
Watoto wamesoma lakini hamna kazi. Watoto wamesoma lakini hawajafikia hatima zao. Kuna vizuizi vimewekwa pale.
Wewe kama Mkristo anza kumwambia Bwana, nataka uchukue nafasi ya kuondoa vizuizi sawa sawa neno lako.
Yes. Kwa jina la Yesu. Oh.
Ulisema utatangulia mbele yangu, utapasawazisha mahali palipo paruswa na kutupa hazina iliyofichwa katika ulimwengu wa giza.
Yes. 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 Yes.
Baba, mwaka huu tazama unaenda kumaliza.
Yes.
Naomba Bwana anifungulie milango ambayo imekuwa migumu tangia Januari.
Oh yes. Yes.
Yeye Mungu mwaminifu atatingiza ile milango, atavunja vunja milango ya shaba na chuma.
Amen. Amen.
Utaingia pasipo kung'ang'ana na kuchukua kile kilicho chako, unatoka na furaha.
Amen. Oh yes. Kwa jina la Yesu.
Natangaza kwa jina la Yesu ya kwamba mwaka huu kabla hujaisha, Mungu akufungulie mlango mmoja tu, sio miwili, uingie katika mlango huo.
Kwa jina la Yesu. Yes. Oh yes. Yes. Amen.
Na Bible inasema katika Ufunuo 3 ya kwamba tazama, Mungu amefungua mbele yako mlango na hakuna mwanadamu yote atafungua.
Yes. Yes. Yes.
Yaani mlango mwenye Mungu atafungua, hakuna mwanadamu ataufunga na hakuna mwanadamu anaweza kufungua.
Yes.
Mungu akifungua, ni wewe utaingia na familia yako, utakula na utafurahia.
Amen. Amen. Amen.
Natangaza leo Bwana akufungulie mlango.
Kwa jina la Yesu.
Uwe ni mlango wa kibiashara, Mungu akufunguliwe.
Amen.
Iwe ni mlango wa biashara, Mungu akufungulie. Iwe ni mlango wa kazi, Mungu akufungulie.
Amen.
Iwe ni mlango wa ushindi, Mungu akufungulie.
Amen. Oh yes.
Katika jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo.
Natangaza kila bari ambayo imewekwa kwa maisha yako, inaleta limitation kwa maisha yako.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Leo Mungu aiondoe katika jina la Yesu Kristo.
Ninaiondoa kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Limitation, vizuizi vimewekwa mbele yako kwamba unajaribu, unaweza enda kuomba kazi, una driving license, watu wanapata kazi na wewe umeishi na driving license, hamna kazi, watu wanapata kazi. Umesoma, una cheti katika nyumba yako, lakini hamna kazi. Kila mlango unaenda kuomba kazi, wanakuambia hamna kazi hapa. Kwa nini? Lazima urudi kwa magoti, mwambie Bwana, si kwa majeshi wala si kwa nguvu, lakini kwa Roho wako Baba, ninapenya kazi naipata.
Yes. Yes. Oh yes. Kwa jina la Yesu.
Hey, napenya mahali penye watu hawezi kupita.
Kwa jina la Yesu.
Wataniuliza ulipata kazi kivipi?
Yes.
Maana ni Mungu, ni Roho wa Mungu alikutangulia kafungua mlango.
Yes. Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine vizuizi vinawekwa katika maisha yako. Wakati watu wanapoona unasonga, watu wanapoona unapanuka, watu wanapoona kihuduma unaendelea, wanaona huyu mtu kuna mahali anafika, lazima waweke vizuizi, na vizuizi vinakuzuia usifike kwa wakati.
Yes. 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 Oh my God.
Vinaweza kukuchelewesha kwa muda mrefu. Unaweza chukua miaka mingi kwa sababu ya vizuizi vimewekwa barabarani. Lakini leo natangaza kwa jina la Yesu, kama vile Bwana amenipa ujumbe, vizuizi vimewekwa kwa ndoa yako, vimewekwa kwa biashara yako, vimewekwa kwa huduma yako.
Kwa jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu. Inaondolewa.
Leo Mungu aviondoe.
Kwa jina la Yesu.
Mungu aondoe katika jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo.
Ndio Biblia inasema kwamba I'm more than a conqueror.
Yes.
Yaani mimi ni zaidi ya mshindi, kwa maana Mungu amekuondolea vizuizi.
Yes. Yes.
Mungu ni Mungu ambaye ako generous.
Yes.
Mungu ni Mungu ambaye ni mwaminifu.
Yes.
Hautaomba mkate akakupa jiwe, hautaomba samaki akupa nyoka.
Yes. Yes.
Kile ambacho umeomba Mungu ni mwaminifu, atakupa.
Yes.
Ni sehemu tu ya kwamba vizuizi vimewekwa na maadui, vizuizi vimewekwa na shetani vikuzuia wewe usiingie ukapokea baraka za Mungu.
Yes. Oh. Yes. Oh.
Na leo vizuizi vinaondolewa katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Vizuizi vinaondolewa katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Vizuizi vinaweza kuwa ni magonjwa.
Yes.
Hayo magonjwa sio sehemu yako.
Yes.
Maana Biblia inasema kwa kupigwa kwako Kristo sisi tumepona.
Amen.
Kwa nini shetani akaleta vizuizi vya magonjwa?
Mm.
Inapofika Jumapili unataka kwenda kumhudumia Mungu, vizuizi, unashikwa na magonjwa sio kawaida, unashikwa na udhaifu sio kawaida, unaona ni kana kwamba haujisikii kwenda katika madhabahu ya Mungu.
Mm. Yes.
Ni nini kinasababisha? Ni vizuizi vimewekwa kwa maisha yako.
Oh.
Lazima umtafute Mungu.
Oh yes.
Ni lazima umkimbilie Mungu.
Yes.
Mwambie Baba, sitaweza bila wewe kuniondolea vizuizi hizi.
Yes. Yes.
Ondoa vizuizi kwa maisha yangu.
Yes.
Vizuizi vya magonjwa ondoa. Hey, gusa mtu, lazima vizuizi viondolewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unafungua biashara, Mungu amekusaidia, umepata loan, na umepata loan kwa neema ya Mungu. Mungu amekufungulia mlango. Wakati unaweka biashara, kuna wale wanadamu ambao wana roho ya wivu, wanakuja kuwekea vizuizi na ukuta ya kwamba makastoma hawanunui. Ndio una vitu vizuri vinapendeza, iwe ni nyanya, iwe ni makaa, iwe ni biashara nzuri, lakini haviendi. Kwa nini? Kwa Kwa sababu kuna adui ambaye amekuangalia na amekumonitor akasema lazima nimwekee vizuizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anapoweka vizuizi, wapendwa, makastoma hawaonekani. Amen.
Amen.
Anakutafutia mambo ambayo sio kawaida kwa sababu anajua kuna mahali unaenda. Lazima tuwe werevu.
Amen.
Ambia mtu lazima uwe mwerevu.
Lazima uwe mwerevu.
Mwambie wana wa Mungu siku hizi wamekuwa wajinga kwa sababu hawana hekima. Na Bible inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa hekima. Hosea 4:6, watu wangu wanaangamia kwa sababu ya nini?
Yes.
Wamekosa maarifa. Sio wamekosa pesa, sio wamekosa elimu, sio wamekosa nini? Wamekosa elimu, hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So ukiona mambo hayasongi, using'ang'ane na hayo maneno, usibishane naye maneno, mgeukie Mungu.
Amen. Yes. Yes.
Mwambie Baba, hapana. Hapana. Mimi sitakufa maskini. Mimi nimekataa maisha ya chini. Mbona nimefinyiliwa? Mbona Baba sisongi? Mbona Baba hakuna mabadiliko kwa maisha yangu? There must be something wrong.
Yes.
Kuna kitu kisicho cha kawaida.
Uh-huh.
Ndio Paulo amesema katika Efeso 4:10 ya kwamba vaeni silaha zote za Bwana ili mkazipinge hila za yule mwovu shetani.
Yes.
Maana kuna mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Yes.
Kuna nguvu na mapepo ambayo wanakudhibiti, wanaona mahali unaenda, wanakuja wanazuia maombi, wanazuia kila chochote, wanazuia baraka, wanazuia milango ya kifedha, financial breakthrough inafungika kwa sababu ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Yes.
Lazima Bible inasema tupigane vita.
Amen.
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 Lazima ndugu usilale. Lazima ujue hii si kawaida. Muitane watu wawili waseme, ndugu kuja, nataka tusimame tumuite Mungu atumanishe malaika masaa haya, kama vile Petro alipokuwa gerezani.
Yes. Yes. Yes.
Bible inasema hawakunyamaza gerezani, lakini walizidi kujua juhudi wakimtafuta Mungu usiku ule.
Yes. Yes. Yes.
Petro akawa amemuomba Mungu, kanisa likawa linamuomba Mungu.
Yes. Yes.
Bible inasema Mungu akatumanisha malaika ndani ya lile gereza.
Yes. Yes.
Hata kama Petro alikuwa amewekwa ndani ya minyororo, lakini malaika alionekana, hiyo minyororo ikakatika.
Yes. Amen. Amen.
Minyororo ya gereza ikavunjika, milango ikavunjika, Aliyowekewa Petro ikavunjika.
Yes. Yes. Amen.
Kuna minyororo itakatika masaa haya.
Oh yes.
Kuna minyororo itakatika maisha yako, imewekwa kwa sababu ya kuzuia huduma yako, baraka zako, kuzuia kwenda kwako, lakini leo inakatika once and forever in the mighty name of Jesus.
Oh yes. Yes. Kwa jina la Jesus Christ.
Inakatika katika jina. Ninaona inakatika kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Anything ambao walikuwekea wewe, iwe limitation kwa maisha yako, iwe barrier kwa maisha yako, huenda ni kwa familia, huenda ni kwa jamii, huenda ni kwa mahali unaishi, huenda mahali unafanya kazi.
Mighty name. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Katike. Katika. Yes. Yes.
Leo hiyo barriers na obstacles zote zinaondolewa by force by fire.
Zinakatika. Kwa jina la Yesu.
Zinaondolewa by force by fire.
Kwa jina la Yesu.
Kila barrier zimewekwa na wachawi.
The mighty name.
Kuna barriers zingine zinawekwa na wachawi, zinawekwa na waganga, zinawekwa na watu wa kuzimu.
Yes. Yes. Yes.
Wameweka barrier mbele zako ya kwamba uishi tu maisha kawaida.
Oh.
Naambia mimi si wa kawaida. Wapendwa, sijui kama nyinyi ni watu wa Mungu. Kama wewe ni mtu wa Mungu, pigia Mungu makofi.
Amen.
Zaburi 46. Biblia inasema Mungu kwetu ni kimbilio. Oh my God, Mungu kwetu ni kimbilio. Kama unajua Mungu ni kimbilio, wapendwa, why are you hesitating kumtafuta Mungu aondoe vizuizi? Zaburi 46 inasema nini? Zaburi 46 inasema hivi: Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada unaoonekana tele wakati wa mateso.
Yes.
Kwetu Mungu ni kimbilio na nguvu na wokovu wakati wa mateso.
Amen. Yes. Amen.
Wakati adui ameweka vizuizi, ni wakati usinyamaze, ni wakati wa kushambulia na kuambia Bwana, sasa siondoki hapa Bwana hadi uniondolee kizuizi hichi.
Yes. Oh. Yes. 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 Amen.
Maana wewe Mungu kwetu ni kimbilio na tena nguvu, tena wokovu.
Yes. Yes.
Wakati wa wewe ni msaada wakati wa mateso.
Yes.
Wakati unaanza kuyumbishwa yumbishwa na vizuizi kwa maisha yako, hapo ni kumtafuta Mungu, maana ni kimbilio kwetu sisi.
Yes. Yes. Amen. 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 Hallelujah.
Gusa mtu mwambie ni kimbilio kwetu sisi.
Kimbilio kwetu sisi.
Amen. Barikiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe. Ni kimbilio kwa wewe na mimi.
Amen. Yes.
Sitanyamaza.
Yes.
Nitamtafuta Mungu.
Amen.
Tafuta Mungu.
Amen.
Daudi anasema nilimtafuta Mungu kwa magoti.
Yes.
Hata wakati alikuwa mfalme, kuna vizuizi viliwekwa mbele yake.
Yes. Eh.
Lakini alipomtafuta Mungu, Mungu alimpa njia ya pasipo na njia, akapita.
Yes. Amen. Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mnakumbuka hata historia ya Goliath. Goliath alikuwa baria kwa Waisraeli.
Mm.
Hata mfalme mwenyewe Sauli akawa ameogopa kwa sababu hili jitu si la kawaida.
Mm.
Hili jitu ni kubwa. Hili jitu limefanya vita tangia liko lidogo mpaka limezeeka hivi, linabeba mkuki ambao una uzani mkubwa.
Yes.
Ni nani anaweza jitokeza akapigana hili jitu? Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya Daudi.
Yes.
Daudi alisema mimi ni wa Mungu. Na Mungu ni msaada wangu.
Yes. Yes.
Mungu ni kimbilio langu.
Amen.
Mungu ni wokovu wangu. Mimi ninaenda kupambana na hili jitu, si kwa nguvu zangu, si kwa uwezo wangu, lakini kwa Bwana wa majeshi wa Israeli.
Yes. Amen. Yes. Amen.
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 Ilikuwa ni bari kwa wana wa Israeli.
Yes.
Lakini mwishowe Daudi aliweza kushinda vile vita.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watoto watasoma next year.
Amen.
Utaishi maisha mazuri.
Amen.
Next year January, February, March, April, May, June, July.
Amen. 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 Amen.
Hey, in the name of Jesus.
Amen.
Mungu atakuondolea vizuizi.
Amen. Hey.
Vizuizi vya kila aina.
Yes.
Viwe spiritually, viwe physically, viwe emotionally, viwe social.
Yes. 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 Yes.
Mungu anaviondoa katika jina.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Ninatangaza kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Siwezi nikajua ni aina ya gani vizuizi vimewekwa maisha yako, lakini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila vizuizi vile ambavyo vimewekwa maisha yako, vyovyote watu wamekuwekea, watu wamekuzuilia, leo vinatoka.
Yes. Kwa jina la Yesu. Oh. Yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Leo vinatoka.
Vinatoka.
Leo vinatoka.
Vinatoka.
Maadui watashangaa.
Kwa jina la Yesu.
Oh, wewe umepenya tena.
Oh yes.
Walisema tumemmaliza, walisema tulimwangusha, tumemrudisha nyuma, tumemchelewesha, tumeweka limitation.
Yes. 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 Ah.
Wataona ni wewe unafaulu, wataona umeenda mbele yao, wataona uko level nyingine, hamko level moja.
Yes. Yes. Hallelujah. Oh yes.
Natangaza kwa jina la Yesu, Bwana achilie roho, roho wake, roho wa neema, roho wa baraka, roho wa baraka, roho wa baraka.
Kwa jina la Yesu. Oh yes. The mighty name. Oh. Yes. Oh yes. Yes. Ah.
Aondoe vizuizi
Oh. Katika jina la Yesu.
kwa jina la nani?
Kwa jina la Yesu.
La Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Oh yes.
Makatalabozikayanda mantaraboshakarabo.
Oh.
Yeye ni Mungu mwaminifu.
Bwana.
Yeye ni Mungu mwaminifu.
Yes.
Yeye ni Mungu mwaminifu.
Yes.
Oh my God, my Father, tunampa utukufu, tunampa utukufu.
Oh, thank you, Jesus.
Kuna vizuizi vinatuwekea mpaka tunaona hakika hatutafaulu.
Yes.
Yaani tunaanza kuona kwamba sisi tuko tu level hii, hatupiti level hii, hatuwezi kwenda viwango vingine.
Mm.
Hapana, lazima hata huduma yetu Impact Celebration Ministry T1, Mungu atuondolee vizuizi.
Mm. Yes. Kwa jina la Yesu.
Vizuizi imetuzuia kwa miaka mingi.
Oh my God.
Tuondoke chini, dada na ndugu.
Kwa jina la Yesu.
Tumwambie Baba tumechoka.
Oh.
Tungekuwa level nyingine, tungekuwa tuko mbele, lakini tumezuiliwa hapa.
Yes. Yes. Oh.
Tumechoka na maisha hapa, tunataka tuende level nyingine, turudi kwa Mungu.
Hey. Yes. Yes.
Mungu aondoe vizuizi.
Oh yes.
Huenda ni vizuizi vya maneno, huenda kuna watu walizungumza maneno, hayo maneno yalikuwa na nguvu, yakawa kizuizi cha sisi kutokufanikiwa, na ni Mungu peke yake anaweza ondoa.
Kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Hey. Hey. Oh. Yes.
Leo natangaza hata kwa maisha yako, iwe ni watu wa familia waliweka vizuizi vya maneno kwa maisha yako, wakasema nini?
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hey. Hey. Yes.
Ya kwamba wewe utasunguka tu, utateseka tu, hautakuwa hivi.
Hey. Hey. Hey.
Yani wanakuwekea vizuizi.
Hey.
Leo kwa jina la Yesu natangaza, kwa jina la Yesu natangaza mara tena,
Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Hey.
inaondolewa.
Jina la Yesu.
Utaolewa, utaoa, utafanya harusi.
It's kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hayayaya, utafanya harusi.
Ay, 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 ay.
Natangaza kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
This is our portion.
Yes.
Kama Mungu ni kimbilio letu na wokovu wa maisha yetu.
Yes. Yes.
Na amesema katika Isaya 45 ya kwamba ataenda mbele yako Avunje milango ya shaba na chuma, afungue milango na ile hazina imefichwa.
Yes. Oh. Yes. Yes.
Hazina zetu wapendwa imefichwa.
Oh.
Uwe na mwerevu leo, jua hazina yako imefichwa katika ulimwengu wa giza, imefichwa mahali pa siri, hauwezi ukafika.
Yes. Oh. Yes. Yes.
Mungu aondoe baria, Mungu akuelekeze hiyo hazina imefichwa iliyo katika siri, akupe wewe na watoto wako kuanzia leo.
Ondoe. Yes. Oh, yes. Yes. Amen. Amen. Kwa jina la Yesu. Amen.
Ambia mtu nakataa hii maisha.
Nakataa hii maisha katika jina la Yesu.
Hii maisha ya udini, maisha ya udini, maisha ya kudinika.
Oh.
Yaani unakaa kanisa mpaka unakuwa mdini, mpaka umeshikilia dini, utakufa na dini.
Oh. Hey. Oh.
Lazima tu overcome.
The mighty name of Jesus.
Gusa mtu mwambie na achilia moto juu yako.
Achilia moto juu yako.
Overcome those challenges, obstacles, barriers ambayo imewekwa maisha yako.
The mighty name. Katika jina la Yesu.
Tuvuke mipaka, tuende level nyingine, tuingie viwango vingine.
The mighty name. Oh. Amen.
Mungu aondoe.
Ah. Hey. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tumeshikilia misingi, imekuwa bari, hatufanikiwi.
Yes. Yes.
Tuko vile tulivyokuwa.
Hey.
Mtu alitupata last year, akija sasa anaona tu vile tulivyo.
Oh.
Hapana.
Ai.
Ayaya, nakataa.
Kataa katika jina la Yesu.
Mimi nakataa.
Nakataa, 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 nakataa.
Mimi ninakataa. Mimi ninakataa.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Mimi ninakataa.
Nakataa.
Hapana, hapana, hapana.
Hapana. Hapana. Hapana.
Nakataa kabisa.
Kwa jina la Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima tuwe na mabadiliko.
Yes.
Maana baraka ni zetu.
Yes.
Mungu amesema atatuondolea laana.
Yes.
Na pia Mungu mwenyewe amesema Deuteronomy 28 mstari wa 7 ya kwamba wale wa maadui wanainuka kinyume na wewe na kupigana na wewe, amesema wale maadui Mungu atapigana na wao.
Yes. Oh. Oh. Oh.
Sio wewe kupigana na maadui, ni Mungu atapigana na wao.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Watakuja kwa njia moja, lakini Mungu atasababisha wakimbie kwa njia saba.
Yes. Oh. Almighty Jesus. Hallelujah.
Ayayayayaya.
Hallelujah.
I'm so happy. I'm so happy.
Hallelujah. Oh yes.
Yani it is not my war.
Yes.
Hii vita si vyangu, si vya Apostle Victor.
Yes.
Hii vita ni vya Bwana. Ni kumuhusisha Bwana.
Amen. Yes.
Wale maadui unaona leo, wale ambao wanakuinukia, wale wanakushambulia, wale wanatafuta kula nyama yako na kunywa damu yako na kula mali yako, hao maadui wanakuinukia leo, Mungu anasema atapigana na wao.
Yes. Oh. Hey. Hey. Yes. Yes. Oh. Yes. Yes. Amen. Hallelujah.
Ay, ay, ay. Mimi sinanga shida.
Amen.
I don't have problem.
Yes.
I don't have problem.
Yes. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wakija kwa njia moja kupigana na mimi, Mungu anasababisha wakifika hivi wanapotea kwa njia saba, na watafuta na siwaoni, maana Mungu amefanya.
Yes. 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 Amen. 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 Yes. Oh. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hey, lazima tugundue sisi ni kina nani.
Amen. Yes. Yes.
Tugundue hii ni vizuizi vya maadui vinazuia watoto hawasomi, watoto hawafaulu, ndoa vita, mifugano ni nini?
Yes. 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 Hey. Hey.
Kumbe ni vizuizi.
Oh.
Wanajua kuna mahali hawa jamaa wanaenda, lazima tushuke tugangane na wao, na kile tunaweza kufanya ni kuwawekea vizuizi.
Kwa jina la Yesu. Yes. Yes.
Iweje mimi nimesoma na sina kazi?
Kweli.
Iweje mimi nimeumbwa na Mungu? I am fearfully and wonderfully made.
Made.
Why am I? Kwa nini mimi si kama wengine?
Eh?
Kwa nini yani mimi ni nani? Ni vizuizi tu ndio vimewekwa.
Kwa nini? Eh.
Barrier ndio imewekwa.
Tunakataa.
Hata mimi naweza nikaendesha gari.
Eh.
Hata mimi naweza nikanunua ndege.
Yes.
Hata kama mimi naweza kuishi maisha mazuri kama wengine wanavyoishi.
Eh. Eh.
Nina uwezo hapa duniani.
Eh. Eh.
Nina uwezo wa kuishi vizuri.
Amen. Hallelujah.
Maana hata wakati mwingine Petro alichoka akamwambia Yesu, tumekufuata sana, tutapata nini?
Mm. Mm.
Yesu akasema hapana, mtapata mara 100 ufalme wa mbinguni, na hapa duniani mara 100.
Amen. Yes.
Wapendwa, nataka kusema usikufe kabla hujapokea baraka za Mungu.
Amen.
Ukifika mbinguni watakurudisha duniani.
Eh.
Walikwambia wewe ndugu haukujua, haukuomba Mungu akupe hekima, utarudishwa haraka.
Mm. Yes. Eh.
Amen.
Amen.
Watakwambia hakuna place ya kurudi duniani. Bwana asifiwe.
Amen.
Natangaza kwa jina la Yesu, chochote kimewekwa maishani mwako ili kikuzuia, wapendwa, usifanikiwe, naomba kwa jina la Yesu, Mungu aondoe.
Kwa jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen.
Upate kazi nzuri, upate maisha mazuri, pesa isiwe shida.
Yes. Yes.
Kuna spiritual barrier ambayo inawekwa kwa Wakristo ya kwamba hatuna financial breakthrough. Si ni kweli? Uliza mtu, is it true Pastor Apostle anasema?
Hallelujah.
Hiyo ni kawaida. Ukija kwa mtu wa mataifa anavuta sigara, anakula miraa, Bwana sifiwe, meno imeoza.
Amen.
Lakini ukiona ana pesa akisabua, unasema Mungu, yaani sisi Wakristo ndio hatunanga pesa. Kwani hao watu wameoza meno, wanakula miraa kama ng'ombe. Baba, mbona hao watu wamebarikiwa? Kwa nini? Bwana asifiwe. Hawana vizuizi vimewekwa maisha yao. Bwana asifiwe. Hawana vizuizi. Hao wakitaka pesa wana access. Lakini sisi Wakristo tuna vita. Kabla kitambo upate baraka kuna vizuizi. Wale wale wanakuwekea vizuizi wamechukua nyota yako. Wale wameoza meno kula miraa wanatumia nyota ya watoto wako.
Oh.
Wewe Mkristo unakuja kanisa, hamna nyota ya kufanikiwa, hamna nyota ya kutajirika.
Eh.
Wewe ni mwanabiashara, wamechukua nyota yako, wamempa mtu mwingine. Mungu atusaidie.
Amen.
Natangaza kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ndio unaona wakati mwingine ukienda kwa duka la Muhindi mapema asubuhi, Muhindi hana nyota. Hao ni waabudu sanamu, wanaabudu miungu, hawana lolote. Ukiingia kwa duka lake mapema, hata ukitaka kitu cha pesa mingi, unamwambia niko na pesa kidogo. Hata ukimwambia maybe umeenda kununua kitu ya 5,000, Bwana asifiwe, for example, na umeiona kile kitu, anakuambia leta pesa. Na umwambia hata sina pesa, atakwambia uko na pesa ngapi? Mwambie niko na 2,000. Huyo Muhindi hata kataa hiyo pesa, atachukua 2,000 kwa kitu 5,000. Hata ukimwambia 1,000, enda jaribu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hivyo ndio watu wanauza nyota yao. Mtu wa kwanza kuingia kwa duka, Muhindi anatumia nyota yake. Anauza. Unafikiri anauza kwa nini? Ni nyota yako anaitumia.
Oh.
Wala mnapenda kwenda kwa maduka za Wahindi asubuhi asubuhi. Kwa jina la Yesu Kristo, natangaza nyota yenu irejee.
Oh. Kwa jina la Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaishi unaparara, pesa hamna. Kwa nini? Mtu anatumia nyota yako.
Oh.
Unaishi, unafanya pake pesa, hamna pesa, hamna hela, hata kula ni shida, hata pesa ya kununua sukuma ngumu. Na ukienda kukopa nasema leo biashara sikopeshi leo, dada nisamee. Leo sikopeshi. Na niwe, lakini mwingine akija anakopa. Lakini wewe tu ambao umechukua nyota yako ukikopa, yule anakopeshanga siku ya hata kukopesha. Sisi kama mtu umeelewa hiyo neno, jaribu uone nyota yako imekwisha enda. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo natangaza kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Waliokamata nyota yako, nyota ya kazi, nyota ya ndoa, nyota ya biashara, leo natangaza wairejeshe.
Oh. Kwa jina la Yesu. Warejeshe. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nani hajasoma hapa? Inua tu mkono wako. Kama unajua kusabua pesa. Nani anajua kusabua milioni 1 nikiweka hapa?
Mimi.
Inua mkono wako kama unaweza sabua nikiweka hapa milioni 1 usabue 1 2 3 4 5 6 7 8 9.
Nahesabu.
Mary wewe sabue milioni 1. Sasa watu wamesoma hapa bwana. Kama anaweza sabua milioni 1, awe ni msomi.
Amen.
Ni pesa tu Mungu aachilie. Amen.
Iachilie.
Amen. Kama unaweza sabua milioni 1, sabua unaweka, unaweka.
Amen. Yes.
Unapanga 10 10 10 10 10 10 10 10. Bwana asifiwe. Sisi ni wasomi. Kama unaweza kusabua pesa, sisi ni wasomi. Mungu aachilie pesa.
Kwa jina la Yesu.
Nataka kusema wapendwa, mwaka huu licha umeteseka, lakini nimekuja na habari njema. Bwana aondoe vizuizi.
Kwa jina la Yesu.
Bwana aondoe vizuizi katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Vizuizi vina block growing. Vinasababisha something cannot grow. You cannot grow spiritually. You cannot grow physically. Kifinance huwezi grow. Vinazuia ukuaji. Barriers inazuia ukuaji. Amen.
Amen.
Lazima Bwana atuondolee vizuizi. Vizuizi vinazuia relationship na Mungu. Mungu unataka kumfikia, vizuizi vimewekwa pale, huwezi kumfikia. Lakini leo iondoke, baraka zako ziko.
Amen.
There is your package.
Amen.
There is your package.
Amen.
There is your package.
Amen.
Pokea kwa jina la Yesu.
Amen.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. Kumekuwa na failure. Ukiona una fail every time, failures, you make mistakes.
Ya barriers. Yaani unasema hii njia imefungana, unasema wacha nitafute kona njia nyingine, labda sikafanya. Ndio na Wakristo nafika mahali mpaka wanadanganya. Sikumpenda kwake adanganye. Bwana asifiwe.
Amen.
Sikupenda kwake, kwa sababu vizuizi vimewekwa kwa maisha yake. Anajikuta ako katika anasa. Ndio wakati mwingine ukimpata mtu anafanya anasa, mpendwa, usiwe mtu wa kumvokea. Machungu imemfanya akajikuta pale.
Kweli.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukipata mtu anakunywa pombe, usimwambie wewe tu mtakufa. Unajua Kristo anapenda kuhukumu watu. Sema na wewe mlevi na utakufa. Maana Biblia inasema kwamba walevi wote na washarati na wazinzi wataenda ziwa la moto. Wakristo lazima Mungu atupe hekima.
Amen.
Maana huyo mtu kujipata katika ulevi si kupenda kwake.
Yes.
Ukikaa naye akuambia historia. Ukikaa naye akuambia historia. Vizuizi viliwekwa. Maisha yakawa bure, akajiona bure, akasema heri ninywe pombe. Bwana asifiwe. Ni vizuri tunapokutana na wao tuwarejeshe kwa Mungu. Tuwaombee Bwana awape maisha mengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Natangaza leo muwe ambassador mwa kuwasaidia wengine kutoka katika vizuizi vile.
Yes.
Familia ambazo tunazotoka, angalia mahali mnakotoka.
Oh.
Angalia tu maisha baba aliishi. Angalia tu. Gusa mtu. Angalia tu maisha baba aliishi. Alifanya kazi, yes. Lakini saa hii hana kitu. Je, unataka kuishi maisha baba aliishi? Nauliza tu kanisa, mimi namaliza mahubiri. Je, do you want to live that same life? Unataka kuishi maisha babu aliishi?
Hapana.
You are the generation ya Mungu. Why can't you correct that mistake? Kwa nini usirekebishe? Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, wewe kuwa hapa duniani, it is not for granted. You came here with a purpose. Mungu alikuleta duniani na kusudi. Si kama unanipata. You are not in this world for mistake. Hauko duniani for mistake. Kuna mtumishi mmoja alisema hapa kuna vitabu vitaandikwa. Sijui nani alisema. Kuna mtu alisema vitabu vitaandikwa. Bwana asifiwe. You are not here for granted.
Amen.
Do you know who are you? Unajijua? Bwana asifiwe. Je, unajijua?
Amen.
Najua kuna mtu anaishi tu kwa sababu acha niishi. Bora mzalete tukule na tuishi. Asipoleta kesho ataleta. Hiyo maisha ni mbaya
Kabisa.
Gusa mtu mwambie maisha ni mbaya.
Ni mbaya.
Maisha tunaishi si kula na kunywa tu. Kuna maisha badala ya kula na kunywa.
Yes.
We need to change our generation.
Amen.
Bwana asifiwe. We need to change our generation.
Amen. Amen.
And the changes begin with us.
Yes.
Tuondolee watoto wetu vizuizi.
Amen.
Kwanza tujiondolee vizuizi, tuondolee watoto wetu vizuizi.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oh my God. Simama juu kwa miguu zako. Simama tu kwa miguu zako.